Kwa maana Bwana ametenda makuu siku hii, na sisi leo tumekutana humu. Ni kwa ajili ya mapenzi yake na kwa ajili ya wema wake mkuu aliyetuhurumia akaweza akatupa uhai siku ya leo, mimi na wewe tukutane hapa kwa ajili ya neno lake. Basi wapendwa, katika neno ambayo tumesoma siku ya leo, tunasikia ya kwamba Yesu akiwajibu wanafunzi wake. Hawa wanafunzi wake walikuwa wakiuliza Yesu maswali ambapo hawakuwa wanajua ni nini aliyekuwa akiwaambia, mpaka wakaweza wakauliza maswali haya. Kwa maana kuanzia 21 inasema ya kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye apendwe na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Basi Yuda siye Iskariota akamwambia, Bwana, inakuwaje ya kwamba wataka tujidhihirishe kwetu wala si kwa ulimwengu? Ndiposa 23 sasa inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu anipendaye atashika neno langu, na Bwana Mungu Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake tufanye makao kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika neno hili ni kwamba Yesu anataka kutufunza maneno ambayo ni makuu sana, maneno ambaye anataka sisi binadamu tuweze tukaelewa ya kwamba alianza kwamba yule atakaye shika amri zangu, huyu ananipenda na atapendwa na Baba. Sasa amri zangu. Ndiposa Yuda alipomuuliza akageuza akasema, yule atakayependa neno langu. Kwa hivyo Yesu Kristo tunaomjua ni neno ambaye analolizungumzia ni Injili, neno la Mungu ni Injili ama habari njema. Katika habari njema hii inaye amri na unabii, inakamilisha mambo haya mawili. Kwa maana katika Mathayo 5:17 inasema ya kwamba si kuja kuharibu amri zozote ama nabii, bali nilikuja kujitimiza. Ndipo sasa anaambia wanafunzi wake, yule atakayependa neno lake, neno lake ni Injili, neno lake ni habari njema. Yule atakayependa neno lake, yeye atapendwa na Baba. Bwana asifiwe. Ikiwa sisi tutapenda neno lake ambaye ni habari njema, yeye tutapendwa na Baba. Kwa maana katika somo hilo ni kwamba wao watakuja tutakaposhika sasa amri hizi, tutakapoifuata amri hizi, atakuja akae ndani, watakuja na Baba wakae ndani yetu. Ndivyo ilivyo katika tunaposoma katika Ufunuo wa Yohana ya kwamba inafundisha pia ya kwamba ninasimama mlangoni na bisha, Yeyote atakaye sikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani nikae pamoja naye na nikule pamoja naye mezani. Hivi Bwana anatuambia neno lake ni agano ama amri yake. Neno la Mungu ni amri, na likiwa ni Injili linaambatanisha maneno haya mawili ya kuwa sheria na unabii. Sheria kwamba anasema hapa ya kwamba yule atakayekaa ndani yangu atapendwa. Hivyo kudhihirishwa huku kwa Yesu Kristo aliyemaanisha ni kwamba ataingia ndani yetu. Hiyo ndiyo iliyo sasa agano jipya, ya kwamba ataingiza amri hizo ndani zetu, asitakuwa sasa zimeandikwa katika bao zile mbili, atakuwa anaingiza ndani. Sasa hivyo ukipenda neno lake, ukiwa unasikia injili ya Yesu Kristo, unaamini, basi watakuja waingie ndani yako, waweze wakakaa. Ndiposa anaendelea kuhimiza ya kwamba mtu asiyenipenda yeye hayasiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni la Baba aliyenipenda. Yaani mtu yoyote asiyesikia neno lake, asiyefuata amri zake, asiyefuata yale unabii anaotoa, basi huyu mtu hayashiki maneno yake. Yaani maneno yake hiyo ndio tumeona ya kwamba ni neno lake. Maneno yake hiyo ni habari yake njema, ya kwamba yule ambaye asiki habari njema amegaidi neno lake, amegaidi maagizo yake, amegaidi, anasema amri zake. Na amri zake ni zipi? Ni Injili. Amri Injili ndiyo amri za Yesu Kristo, ama amri za Agano Jipya. Agano Jipya naposema mpende ndugu yako kama nafsi yako, hiyo ni amri. Akisema ya kwamba upende neno langu, hiyo ni amri ametupatia. Mpaka hapa sasa tunataka kuingia kwa unabii, ya kwamba anasema ya kwamba haya ametuambia ili yakitimia tuweze tukajua ya kwamba tuliambiwa. Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa hiyo ni kama unabii. Anasema ya kwamba yule msaidizi atakapokuja, chacha atakuja atufundishe yote na kutukumbusha yote ambaye Yesu alinena. Ama anaendelea kunena hata na sasa, kwa maana hajakoma kunena, anaendelea kunena kunena mpaka leo tunasikia habari yake ya kwamba katika Injili kunayo sheria na kunayo unabii. Unabii kama huu amesema ya kwamba Roho Mtakatifu atatuingia, atakuja. Ndiposa tuliposoma katika Matendo ya Mitume wakati ule wa Pentekoste, Roho Mtakatifu akaingia. Hivyo ni kwamba ni unabii wa Yesu uliotimia. Ni unabii ule Yesu alisema Baba atatuma Roho Mtakatifu, atatuma msaidizi mwingine, kwa maana alisema hataenda atuache mayatima. Hiyo nabii ikatimia wakati wa Pentekoste. Hiyo nabii ndiyo neno la Mungu, ndiyo habari njema, ndiyo tunayosema ya kwamba ni Injili. Anasema ya kwamba pia anatupa amani. Amani ile ambayo anayotupa hiyo ni kama Amri hiyo ni kama maagizo. Anasema amani ile natoa ni agizo anatupa nyinyi, sio kama ya ulimwengu. Haitaweza kuwa kama ya ulimwengu, bali itakuwa ni amani iliyotosha, amani kamilifu, amani imekamilika, amani imejaa ukweli, amani imejaa uhai, ya kwamba kama ulimwengu unavyotoa. Ulimwengu unakupa amani kidogo na kidogo unakuletea matatizo. Kwa hivyo yeye anatuambia ametupa amani hii, ametupa sio kama ulimwengu ufayo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Ati kwa hivyo hiyo ni amri pia, anatuambia tusifadhaike, tusiwe na uoga. Kwa hivyo injili ya Yesu ni kwamba ama habari njema ya Yesu imekamilika, na imekamilika katika ile mambo tunayosema amri, imekamilika katika ile mambo tunayosema unabii. Kwa hivyo hakuna unabii mwingine kando na Injili. Ukisema unabii ingine kando na Injili, hapana. Tunaposikia kwenda chini ni kwamba mlisikia ya kwamba mimi nawaambia naenda zangu na tena anaja kwenu. Hiyo tena ni kama amri ya kwamba hama tunaiweka pamoja na kuwa unabii, kwa maana ataenda tena atarudi. Hiyo ndio unabii uchakamilika, ya kwenda tena arudi, kwa maana anaenda juu kwa Papa, kwa maana Papa ni mkuu. Kwa maana yeye huyu Papa mahali anaenda anakuja kutuletea uzima wa milele. Ndio yeye anasema ni mkuu, kwa maana anaenda kutuandalia mahali, mahali sisi tutawao ambao tutakuwa waongofu, tutakuja kwenda kuishi. Na sasa nawaambia kabla hayajatokea, kusudi lile haya yatakapotokea muwe tayari mlikuwa mmejua ya kwamba Yesu amenena hayo. Mimi sisemi nanyi maneno mengi tena. Mimi sisemi mambo mengi na nyinyi tena, kwa maana mkuu ama yuacha mkuu wa ulimwengu huu. Hii pia ni ile mambo ya unabii iliyotolewa. Tukisoma katika Ufunuo ni kwamba kunaye habari hapo imefichuliwa kwamba Yesu ati kutatokea miaka 1000 ambapo Shetani atafungwa na miaka 1000 tena ataachiliwa. Wengine wanasema hiyo nabii bado, lakini naposoma fungu hili la 30 zinaniambia ya kwamba kwa maana yuacha mkuu wa ulimwengu huu wala hana kitu kwangu. Kwa nini? Kwa maana wakati Yesu alipozaliwa, mkuu wa ulimwengu huu ni Ibilisi. Alimchukua wakati alipoenda kukesha kule jangwani siku 40, akakuja kumuweza kuona ya kwamba anaweza kumjaribu. Lakini Yesu katika majaribu yote alimwambia ya kwamba imeandikwa. Ndipo akamwambia, ondokeni kwangu Shetani, kwa maana imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Hivyo Ibilisi alifungwa wakati Yesu akiwa hapo ulimwenguni. Alifanya kazi kutoa mapepo, kuponya wagonjwa na yale yote ambayo unasikia Yesu alifanya. Hivyo Ibilisi alikuwa amefungwa. Sasa anapoondoka sasa, anatuambia sasa tena huyu mkuu ndiyo amefunguliwa. Hakuna tena mambo ile mengine ya kuambiwa ya kwamba Yesu ama Ibilisi atakuja kufunguliwa Miaka 1000 ikiisha, na hapo wanasema rapture itakuja. Tayari Yesu ameenda amemfungua huyu Ibilisi, anatawala saa hii, ndio anatuletea magonjwa, ndio anatuletea ugomvi, ndio anatuletea chuki, ndio anatuletea mambo yasipo ya kweli. Kwa hivyo injili hii ya Yesu Kristo imekamilika kikamilifu katika amri na katika unabii. Na kwa hivyo hakuna amri zingine na unabii mwingine kando ya neno la Bwana, injili ama habari njema ya Yesu Kristo. Kwa hivyo unaposikia neno hili la Yesu